Utafiti wa makundi manne ya lugha barani Afrika, idara ya maendeleo ya utamaduni imekuwa ikifanya tafiti mbalimbali kwa lengo la kutunza vitu vya thamani vilivyopo ndani ya jamii ya Watanzania wenye mila na desturi kulingana na maeneo maalum yanayopatikana nchini Tanzania. Tafiti hizi zinahusu sehemu kuu mbili, nazo ni tafiti za lugha na sehemu za urithi wa utamaduni, ikijumuisha na makala mbalimbali yanayohusiana na utamaduni wa Kitanzania. Lakini kwa leo tutaangazia baadhi ya makabila ambayo kwa wengi ni mageni sana katika masikio yao, lakini wana historia kubwa sana hasa katika utamaduni ambao mpaka leo hii wanaofuata baadhi yao. Lakini tunaanza kuangazia kabila la jamii ya Wadatoga. Historia ya Wadatoga au Wadatoga. Hawa wanajulikana kama Wabarabaigi au Wataturu kwa jina jingine wanaweza kuwaita hivyo. Ni jamii ya Kinailotike ya nyanda za juu ambayo hupatikana kaskazini mwa Tanzania, hasa katika wilaya za Mbulu, Hanang' mkoani Manyara, Arusha, Singida na Mara, japo katika miaka ya hivi karibuni wamesambaa nchi nzima ya Tanzania kwa ajili ya kukusanya malisho ya mifugo yao. Kuna aina mbili za Wanailotiki ambao ni Wanailotiki wa nyanda za juu, yani ambao ni jamii ya Wadatoga wa Tanzania na Dorobo Kalenjini wa nchini Kenya, na Wanailotiki wa nyanda za tambarare, yani Wamasai na Luo nchini Kenya. Wadatoga pia huitwa Wataturu ama Wamang'ati. Ni kabila la watu wa Kinailotiki nchini Tanzania wanaoishi hasa katika mikoa ya Manyara, Mara na Arusha na Singida. Lakini tuangalie kile ambacho kwa leo hii nilitamani sana tukiangalie, kwa maana mila na desturi za kabila hili, ama mila na desturi za jamii ya Wadatoga ama Wabarabaigi. Lakini kwa Wadatoga, nyumba za asili za Wadatoga ni tembe ambazo hutengenezwa kwa miti pembeni na juu huezekwa kwa miti, nyasi na udongo. Kukandikwa kwao kwa matope kunatoa picha ambayo ni nzuri na ya kipekee kwa nyumba zao. Na nyumba hizo hujengwa kwa mpangilio ufuatao. Wanaume wa Kidatoga na vijana wa kiume huishi katika nyumba yao inayoitwa Hulanda, ambayo huwa mbele ya nyumba zote kwa ajili ya ulinzi wa familia. Kwa Wadatoga, mwanamke aliyeolewa ni mwiko kutaja jina la baba mkwe. Yaani kwa mfano baba mkwe anaitwa James, haruhusiwi kusema James au chochote chenye matamshi yanayolandana na jina la mkwewe. Mama wa Kidatoga haruhusiwi kuoga nje ya familia. Mwanamke wa Kidatoga haruhusiwi kutoka nje ya nyumbani hajavaa hana mwenda. Maana yake sketi ya ngozi anayovalishwa siku anaolewa kama ishara ya pete. Kijana wa kiume aliyeua au kupiga mtu haruhusiwi na ni mwiko kufanyiwa jando, na adhabu hiyo ni mpaka kufariki kwake. Katika matambiko ya Wadatoga hufanyika kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo balaa la ukame, kuepusha maradhi ya familia, jamii na mifugo kwa ujumla, na kuondoa nuksi kwa wanawake. Na pia hii hutegemewa sana katika shughuli za matambiko na hufanyika milimani, nyumbani na maporini. Tambiko la familia hufanyika nyumbani, mara nyingi hufanyika kabla jua halijachomoza na hufanyika kama matambiko mengine tu yanavyofanyika. Wadatoga hugema damu ya ng'ombe bila kumua ng'ombe. Damu hiyo hupikwa yenyewe au wakati mwingine hupikwa kwa kuchanganywa na unga kama ugali. Maziwa freshi ni chakula kikuu kwa ajili ya watoto wadogo, na wanaume hunywa maziwa wakati huo wanawake na wasichana wakinywa maziwa ya mgando. Ndoa za jamii hii ni ndoa za aina tatu: kutumia mshenga na kupata ridhaa kwa wazazi, kukubaliana na binti na kumtorosha bila ridhaa ya wazazi, na kumteka. Uamuzi wa kuoa hutokea baada ya kijana kuchunguza binti kwa muda wa kutosha, ikiwa ni pamoja na kujua familia anayotoka. Inasemekana kuwa binti anaweza kuchumbiwa na watu hata zaidi ya 10, na wote hushindanishwa na kupatikana anayefaa, na wazazi hutumia zaidi hata ya muda wa mwaka mmoja kuchunguza familia ya kijana anayetaka kumuoa binti yao. Vigezo ni pamoja na tabia za familia, kama wana ng'ombe au la. Anaruhusiwa kuiba ng'ombe hasa kutoka kwa makabila mengine, hasa kwa Wanyiramba na Wanyaturu. Wadatoga huamini kuwa ni jambo la ushujaa kama mwanaume akifa akiwa katika harakati za kuiba ng'ombe au akifariki kwa ajili ya mwanamke. Hilo kwao ni jambo la kishujaa. Mahari huweza kulipa kwa bunda la tumbaku, asali na ndama mweusi asiye na mabaka wala mawa. Sherehe za harusi za Kidatoga huhudhuriwa na wanawake tu, hata bwana harusi hatakiwi kuwa maeneo ya karibu, na hazina gharama, bali wanawake huimba nyimbo zinazotoa mafunzo kwa bibi harusi kama kitchen party kwa sasa. Siku ya harusi, mama wa binti huwekewa mafuta ya siagi kichwani kama ishara ya heshima na ufahari wa binti, kwa kuwa amewapa wazazi wake heshima na kupewa zawadi ya ng'ombe na wazazi wake. Kijana hukubaliana na binti kwa kumtorosha binti baada ya kipindi kirefu, hususan baada ya kupata watoto, na ndipo wanapopeleka taarifa kwa wazazi kuwa binti yao ameshaolewa.
Mara nyingi hii si jambo la kawaida kwa jamii tulionao kwa sasa. Mwaka mmoja mpaka unamzalisha mtoto mmoja, mwisho wa siku ndio utoe taarifa kwamba una mtoto wao. Hili kwa Wadatoga ilikuwa ni jambo la kawaida. Mara nyingi ndoa ya namna hii huambatana na mahali nyingi sana kutokana na utoroshaji huo bila ridhaa ya wazazi, kwa kulipa ng'ombe mmoja kwa binti yao, na hapewi zawadi ya ng'ombe na wazazi wake. Badala yake kijana aliyemtoroshi inabidi amzawadie binti yao ng'ombe wengi, kwa kuwa inaaminika kwamba mwanaume ndiye aliyemshawishi binti huyo. Katika ndoa ya aina hii, inapofika siku ya harusi, mama wa binti hawezi kuhudhuria harusi hiyo, kwa maana kumteka binti bila ridhaa yake wala wazazi. Njia hii hutumika baada ya njia zote za hapo juu kushindikana kabisa, yaani pale inapotokea wazazi wa binti kutokukubaliana na binti yao kuolewa na kijana fulani, kijana anahitaji kuoa, huandaa vijana wenzake na mwisho wa siku na kumteka binti huyo. Na wao wakifika pale humwambia wazi nia yao ya kuwa tunataka kukuoa, na mara nyingi hutekwa jioni na safari ya kuelekea ukweni huanza mara moja. Mara nyingi ndoa ya aina hii hutumika pale tu kunapokuwepo na utajiri mkubwa wa ng'ombe kwa upande wa kijana ambaye anaoa, kwani hii ni njia ambayo itamlazimu kijana kutoa ng'ombe wengi sana kutokana na adhabu ya faini ya kumtorosha binti huyo. Kwa mfano, adhabu hiyo ni lazima utampa ng'ombe wengi, pengine hata 40, na hata anapokubali anakuwa chini ya ulinzi mpaka atakapojifungua huyo mtoto ambao ulimpa ujauzito. Wazazi hupewa taarifa kama kawaida, kuna faini, na ukishalipa taratibu za harusi huendelea kama kawaida. Lakini kwa leo ningependa nikuletee kabila lingine ama jamii ya Wabodi. Hili ni kabila dogo nchini Ethiopia katika bara la Afrika ambalo ni la ajabu mno kutokana na vitendo vyao visivyo vya kawaida katika jamii yetu. Naamini ushafuatilia habari za kabila hili au pengine hujafuatilia. Lakini kuanzia leo hadi nitakapofika tamati ambapo utakuwa umeelewa mila na desturi za baadhi ya makabila yaliyopo barani Afrika, ni miongoni tu mwa makabila ambayo nimekusogezea hapa. Na leo tulizungumzie tena kabila la Wabodi ama Wabodi. Kabila hilo kama nilivyosema hapo juu linaitwa Bodi, ama hapa kwetu Tanzania tungewaita Wabodi, lakini pia huitwa Wameni. Kabila hili huishi katika bonde la Omo kusini mwa Ethiopia, na baadhi ya wanaume hutembea uchi, na wanapofika sehemu ambazo zimestaarabika hushangaza sana, kwa sababu wao kutembea uchi ni jambo la kawaida. Kwenye bonde hilo hawapo peke yao, kwani kuna makabila mengine mengi tu madogo madogo 45, lakini kwa mila na tabia wanafanana tu na Wabodi. Japokuwa hao wengine hawana tabia ya kipekee ya Wabodi ya kujinenepesha kwa sababu maalum. Wanawake wa kabila la Wabore ni tofauti na Wabodi, kwani hawa hufunika vichwa vyao kwa kutumia nguo nyeusi na huvaa shanga za rangi tofauti tofauti shingoni. Pia kwenye masikio yao huweka hereni maalum kwa ajili ya kujiremba, wakati wanawake Wabodi wao hunyoa vipara au viduku. Lakini Wabodi mara nyingi wengi wao wake kwa waume na watoto hawapendelei kufuga nywele. Badala yake hupendelea kunyoa kwa mitindo mbalimbali ambao vijana wa leo hapa nchini wamekuwa wakinyoa, alimaarufu kiduku. Unyoaji huo hufanywa hata kwa watoto wadogo wanaobebwa mgongoni, na haichagui jinsia kwao, wote wananyoa viduku. Watoto wao wengi hunyolewa viduku na hata wasichana hunyoa mitindo hiyo. Kutokana na utamaduni huo kuenea duniani, ni wazi kwamba bila shaka mwanzilishi wa mtindo huo ni Wabodi, kwa sababu wao wamekuwa wakinyoa hivyo enzi na enzi tangu enzi za mababu. Lakini tumeona kwa siku za hivi karibuni wachezaji pamoja na wasanii maarufu duniani wamekuwa wakinyoa mtindo huo ambao kwa vijana wamekuwa wakiuiga wakizani kuwa mtindo huo na kisasa. Kumbe Wabodi wao walishaanza kitambo kabisa kunyoa kiduku. Wengi na wenyeji hawa wana miili midogo na sio wanene sana. Hivyo basi wale wanaume wenye umbo kubwa na vitambi hupendwa na wanawake. Lakini ili kupata umbo kubwa na vitambi kuna kazi kubwa hufanyika, kwani kuna mbinu ambayo hutumika na ni gharama kubwa kwa wanaohitaji kuwa na kitambi kikubwa. Na hili ni jambo la kushangaza katika jamii hii. Kuna wakati vijana hushindanishwa ili kuwa na umbo kubwa na vitambi vikubwa vilivyochongoka kwa mbele. Zamani mshindi alikuwa anapewa zawadi ya ng'ombe au mbuzi, lakini siku hizi zawadi zimeongezwa, kwani mshindi hupewa pia kombe ambalo ni tuzo kwa kushinda kutokana na kujinenepesha na kuwa na kitambi kikubwa kuliko washindani wenzake. Mara nyingi vijana wa kiume ndiyo hushirikishwa kwenye kuwania ubingwa wa kitambi, na wahusika huweza kushinda baada ya kukaa kambini kwa miezi wakila vyakula ambavyo si vya kawaida, lakini hawana budi kufanya hivyo ili kuwa wanene, kwa sababu lilikuwa ni jambo la heshima mno ukiwa na kitambi katika kabila la Wabodi. Lakini jamii nyingine ambayo tunaiangazia kwa siku leo ni jamii ya Wamatengo, ambayo yenyewe ni kabila ambalo lipo hapa hapa nchini Tanzania na halizungumzwi sana kabila hili.
Wamatengo ni kabila la watu wanaoishi na wenye asili ya mji wa Mbinga katika mkoa wa Ruvuma nchini Tanzania. Wamatengo wanapenda kuishi sehemu za milimani katika eneo lenye hali ya hewa nzuri na rutuba. Kabila la Wamatengo wanafuga wanyama mbalimbali kwa madhumuni tofauti tofauti. Kondoo, ng'ombe, sungura wanafuga kwa ajili ya kitoweo, huku kwa ajili ya tambiko na mahoka. Chakula cha asili cha Wamatengo ni ugali wa mahindi, mboga za majani au maharage. Pia wanakula maboga na viazi vitamu, mihogo na ulezi. Wanatumia kutengeneza pombe hususan wakati wa njaa. Katika mfumo wa maisha ya zamani, Wamatengo hawakupenda vyakula vya ngano na kahawa kwa kuamini kwamba wameletewa na wakoloni. Lakini kwa sasa kutokana na mfumo wa maisha umebadilika, Wamatengo wanatumia kama wanavyotumia vyakula vingine kwa sasa. Baadhi ya Wamatengo waliishi mapangoni hasa wakati wa vita, lakini kwa sasa wamejenga nyumba za miundo na ukubwa tofauti tofauti sehemu za milimani. Kiasili nyumba za Wamatengo ni za miti ambazo hukandikwa kwa udongo na huezekwa kwa nyasi. Nyumba zao ni maarufu kama mgongo wa tembo na pia hujengwa nyumba za msonge. Lakini hili litakushangaza kwa Wamatengo. Wamatengo, ikiwa wewe ni mgeni, ndugu hukalishwa mkekani na huchinjiwa kuku na hupewa nyama yote na ugali kama heshima kubwa ambayo umepewa kama mgeni. Mgeni akishindwa kumaliza nyama yake huzichukua na kupeleka nyumbani kwake. Maana yake ukibakiza msosi kwa Wamatengo basi ni ruksa kwenda nao. Baadhi ya wageni hasa wakwe ama Wayemba walipewa heshima ya kipekee kwani walitengeneza pombe na kuchinjiwa mbuzi. Wamatengo hawampi mgeni yoyote chakula chochote kabla hawajaonja wenyewe kwanza. Mathalani ugali, mwenyeji humega tonge moja na kula kama ishara ya kumhakikishia mgeni kuwa chakula hicho ni salama, na kisha wamkaribisha na kumwacha aendelee kula peke yake. Allah! Pia wana desturi ya kuonja kinywaji kabla ya kumpa mgeni. Ingawa wajibu wa kupika kwa asili ni wanawake, lakini wanaume wa Kimatengo ni tofauti sana. Hadi leo hii hupenda ama tuseme si ajabu kushirikiana na wake zao katika kupika. Pengine mama kama yuko jikoni, naye baba anaingia jikoni na kuanza kumsaidia mama kwa kupika. Lakini asilimia kubwa ya Wamatengo wa siku hizi wameachana na utamaduni huo, ingawa bado upo kwa baadhi ya wanafamilia walioshika mila hasa sehemu za vijijini. Lakini kwa vijana wa sasa watakuona kama umelishwa limbwata, lakini kwa Wamatengo lilikuwa ni jambo la kawaida mno. Kijana wa kiume anapobalee, wazazi humshawishi atafute mwenza. Kijana huambiwa kwa Kimatengo, kwa maana namu henu paling'oto gwihono, wakiwa na maana sasa tafuta jiko lako, wewe sasa ni mkubwa, unatosha kuoa. Zama hizo ilikuwa sio rahisi kumpata mchumba kwa sababu wasichana walikuwa hawaruhusiwi kwenda shule wala kukusanyika katika matamasha kama ilivyo kwa sasa. Kwa mwenzangu na mimi ambao ulitaraji pengine kwenda kwenye tamasha ama kwenye mikusanyiko ya wasanii kwenda kutafuta mchumba, enzi hizo hilo halikuwepo kabisa. Michezo ya matanga, ngoma maarufu kwa jina la mhambo, ni sehemu ambazo vijana walikutana na kuweza kuchumbiana. Kijana wa kiume humpa msichana unyasi, udodi au ushanga kama ishara ya kuomba uchumba. Hivyo msichana alikuwa na hiari ya kupokea ama kukataa. Endapo msichana anapokea, naye humpa mvulana mojawapo akikubali vitu hivyo kama ishara ya kutovunja ahadi ya uchumba wao. Mahari iliyotolewa kwa familia ya binti ni jembe moja, mbuzi watano na kipande cha nguo cha mbinda kwa ajili ya mama mzazi, na nguo ambayo hivi sasa inajulikana kama mkaja wa mama. Tofauti na makabila mengine, Wamatengo hawafanyi sherehe yoyote wakati wa kushika uchumba wala siku ya harusi. Baada ya bwana harusi kukamilisha mahari, shangazi wa bibi harusi humpeleka mwali kwa mchumba wake na kumkabidhi bwana harusi na kuwaruhusu kuanza maisha ya ndoa. Mila na desturi za Wamatengo zinataka shangazi kuishi na wanandoa wapya ili kuwaelekeza mambo muhimu katika ndoa. Shangazi alilala chumba kimoja na wanandoa hao na kufuatilia mwenendo wa wanandoa hao ili aweze kutoa taarifa kwa ndugu na jamaa kama bibi harusi alikutwa na bikira au la. Haya msikilizaji, yalifanyika zamani sana katika kabila la Wamatengo. Mabadiliko ya mfumo wa maisha yameondoa baadhi ya vipengele, kwani Wamatengo wanafanya sherehe ya harusi na shangazi wa bibi haruhusiwi kabisa kuingia chumbani kwa baharusi. Na hii imebadilika kabisa na hapo awali. Wanaume wa Kimatengo walioa mke zaidi ya mmoja kwa kuwa wanapenda kuwa na watoto wengi. Katika tamaduni za Wamatengo, mama akiwa mjamzito wa miezi 3 hutengwa na kukaa nyumba yake peke yake. Na walifanya hivyo kama ishara ya kuboresha afya ya mama na mtoto, kuwa waliamini kuwa mjamzito akijumuishwa na watu wengine anaweza kupatwa na magonjwa ambukizi. Mara baada ya kujifungua, mama mzazi alitunzwa na mkwe mpaka kitovu cha mtoto kipone. Akishapona hufanyiwa tambiko maalum. Kwanza huogeshwa kwa maji yaliyochanganywa na dawa maarufu kwa jina la mbatabata, kisha hunyolewa na kusubiri taratibu za kutolewa nje. Mtoto anapofikisha miezi 6 hupewa uji maarufu kama ukoba ambao hutengenezwa kwa unga wa ulezi na kinywaji kiitwacho nimbi ambacho ni togo ya watoto wachanga. Msichana wa Kimatengo anapofikia umri wa kuvunja ungo, anamwambia shangazi yake na shangazi yake huwafikishia wazazi taarifa na kumweka binti ndani kwa muda wa mwezi hadi miezi 6 kabla ya kucheza unyago. Msikilizaji, haya ni baadhi tu ya makabila ambayo nimekuletea kwa siku ya leo ambayo pengine hayazungumzwi sana katika vinywa vya watu wengi. Na leo tulikuwa tukiangazia mila na desturi za makabila hayo, lakini kwa siku nyingine nitakuletea makabila mengine ambayo hayatamkwi sana kwenye vinywa vya watu. Lakini haya ni baadhi tu ya makabila ambayo nimekuletea: kabila la Wamatengo, kabila la Wabodi, kabila la Wadatoga ambalo linapatikana nchini Tanzania, mkoa wa Manyara, Singida, Arusha na mkoa wa Mara.